Jambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya hapa Nsambo Healthcare. Jina langu ni Loveness Almasi, karibu sana kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu. Na mada ya leo tutazungumzia juu ya magonjwa ya upevushaji wa mayai. Ni mada ndogo kutoka katika kitabu cha sayansi ya homoni na ugumba. Kama ilivyo ada, niko na Dr. Boaz ambaye ni mganga mfawidhi Nsambo Healthcare, lakini pia ni mwandishi wa kitabu cha sayansi ya mapishi, kitabu cha sayansi ya homoni na ugumba, na ni mkufunzi wa mafunzo yetu ya kupunguza uzito, mafunzo ya kudhibiti kisukari, lakini pia mafunzo ya metabolic infertility. Karibu sana Dr. Boaz.
Asante sana.
Asante. Jamani msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, ikiwa ni mara yako ya kwanza kusikiliza na kutazama video hii, usisahau kusubscribe, mambo mazuri yanakuja. Tukianza moja kwa moja kwenye mada yetu ya magonjwa ya upevushaji wa mayai. Mtu akisikia upevushaji wa mayai anaelewa nini au nini maana ya upevushaji wa mayai?
Tunaposema upevushaji wa mayai, ninamaanisha ni ukuaji wa mayai. Mayai ya mwanamke huwa yapo katika hatua ya mayai changa, hatua ambayo ni hatua ambayo yanasubiria kuanza kupevushwa, yani kuanza kukomazwa. Kwa hiyo ni sawa na kama umeweka kitu fulani katika stage fulani au katika phase fulani. Kwa ili hicho kitu kibadilike kiende katika phase fulani, inatakiwa kuwepo na kitu ambacho kinaenda kuwezesha hicho kitu kitokee. Kwa hiyo hivyo hivyo hata unapopanda mbegu, umepanda mbegu iko kwenye udongo, lakini kama udongo ni mkavu, hamna maji, hamna unyevunyevu, hamna oksijeni, hiyo ina maana ya kwamba ile mbegu haiwezi kuchipua. Hivyo hivyo na mayai. Mwanamke waga ana mayai mengi yanasubiri homoni zije kuyawezesha yale mayai yaanze kukua taratibu mpaka afikie hatua yai likiwa limekomaa. Na yai likiwa limekomaa huwa lina ukubwa wa milimita 18 mpaka 20. Ni makadirio ya hata ile nukta ya kalamu ni kubwa. Kwa hiyo yai la mwanamke lililopevuka huwa lina ukubwa wa milimita 18 mpaka milimita 20, mfano wa nukta ya kalamu. Na nukta ya kalamu inaweza ikawa ni kubwa.
Kumbe ni tofauti kidogo na jinsi watu wanavyofikiria nadhani, lakini
Ndio. Ya, watu wengi tunaposema mayai yamepevuka, utamsikia mwanamke anakuambia, "Dokta, mimi naisikia kabisa huku yai hata nikitembea linacheza." Kwa hiyo anafikiria labda yai lililopevuka ni kubwa kama la kuku, kubwa kama la ndege. Hapana, yai la mwanamke ni dogo, nafananisha na nukta ya kalamu, na nukta ya kalamu inaweza ikawa ni kubwa kwa sababu ni milimita 18 mpaka 20 tu.
Sawa. Na kitendo cha yai kupevuka kinatokeaje?
Mwanamke katika ovari zake, kwa sababu ovari za mwanamke ndizo huwa zina mayai. Mayai ya mwanamke huwa yako ndani ya ovari katika mifuko ya mayai ambayo inaitwa kwa kitaalamu follicles. Kwa hiyo kuna kitaalamu, kuna kitu kinaitwa folliculogenesis. Folliculogenesis ni utengenezaji au namna mayai yanavyokomaa. Umeelewa? Ni ukomavu wa mayai, namna mayai yanavyokomaa taratibu taratibu, ndo folliculogenesis. Sasa hiki kitendo huratibiwa na homoni, na hizi homoni huwa zinatengenezwa na ubongo, ambazo hizi homoni huja kuratibu ovari zako zianze kukomaza mayai. Kwa yule ambaye ananisikiliza kwa mara ya kwanza na hajawahi kusoma kitabu changu hiki cha sayansi ya homoni na ugumba, nitajaribu kumpa sayansi tu ambayo ni nyepesi juu ya namna mayai yanavyopevushwa katika ovari. Na hii labda inaweza ikampa picha kamili ya kwamba hata kitabu changu nimekirahisisha vile vile, ni rahisi sana mtu kuja kukielewa vizuri na kukifanyia kazi.
Sawa.
Katika ovari za mwanamke, unapokuwa tumboni mwa mama yako ukiwa na miezi 5, inakadiriwa ovari zako huwa zina mayai milioni 6 mpaka 7. Na wakati unazaliwa huwa inakadiriwa mayai yako huwa yamepungua mpaka milioni 1 mpaka milioni 2. Na wakati unavunja ungo mayai yako hukadiriwa kuwa 300,000 mpaka 400,000.
Kwa maana hiyo ni kwamba kadiri umri unavyoenda mayai yako huenda yanapungua, na wakati unafika menopause, unafika ukomo wa hedhi, inakadiriwa mayai yako huwa yako chini ya 1000. Kwa hiyo mayai yanapokuwa chini ya 1000 unakoma hedhi. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba mayai hupungua taratibu, hiyo ni natural regression. Yaani ni kupungua bila kumaanisha kwamba una ugonjwa ndani ya mwili wako. Tutasema una ugonjwa ndani ya mwili wako kama umri wako ulionao hauendani na kiasi cha mayai ulionayo. Unajua mwanamke, kadiri umri wako unavyoenda, tunasema wewe una miaka 30 ulizaliwa lini, lakini kumbe ovari zako zina miaka 40. Wewe una miaka labda 28 kulingana na ulizaliwa lini, lakini ovari zako zina miaka 38. Ndio maana tunakutana na wanawake wana umri wa miaka 35 wamekoma hedhi, na ukipima hata sampuli za damu zinaonyesha kabisa ovari zake zimekoma, hazina mayai. Hii sio kwamba umelogwa, hii ni kwa sababu ya maisha ambayo tunaishi nayo kila siku. Haya maisha hufanya ovari zetu zinazeeka kwa kasi sana kuliko umri wetu wa lini tumezaliwa. Kwa hiyo kuna biological clock, yani kuna umri wa viungo vya ndani vya mwili wako, alafu kuna chronological clock, yani ulizaliwa lini. Sasa watu wengi kwa nyakati za sasa, kutokana na vyakula tunavyokula, unakuta kwamba mwanamke ovari zake zimezeeka kuliko umri wake alizaliwa lini. Ndio maana waga nawaambia, of course unaweza ukazaa hata katika umri wowote, lakini mara nyingi wengi ambao wanafikiria kwamba anaweza akazaa hata akiwa na umri wa miaka 40, hapo hapo unajikuta yeye ni mtu ambaye anaendekeza vitu ambavyo vinazeesha ovari sana. Sasa nije kwenye swali lako. Swali lako ni namna gani mayai yanakomaa. Sasa tufanye mfano, una mayai ya kutosha, mayai labda 280,000 unayo katika ovari. Sasa haya mayai huteuliwa teuliwa vipi mpaka tuje tupate yai moja ambalo kisayansi tunasema kwamba ovari huwa zinapeana zamu.
Ndiyo.
Mwezi huu ovari ya upande wa kulia inaweza ikatoa yai, mwezi unaofuata ovari ya upande mwingine inaweza ikatoa yai. Mara chache ambapo huwa tunapata mapacha wasiofanana, ovari zote ikitokea zimetoa yai kwa wakati mmoja, lakini kwa kawaida ovari huwa zinapeana zamu. Ikitokea ovari zote zimetoa mayai kwa wakati mmoja, tunapata mapacha wasiofanana.
Ndiyo. Fanana.
Sasa iko hivi. Chukua mfano wewe hapo ni human resource manager, ni afisa nani tunasema kwa Kiswahili human resource,
Ndiyo. Afisa utumishi.
afisa utumishi au afisa nini, ambao yeye ndo anaratibu wafanyakazi. Alafu kuna director general ambaye ni mkurugenzi. Sasa mkurugenzi na huyu ambaye anasimamia rasilimali watu ambaye ndio human resource manager. Huyu director general atamuoda huyu human resource manager kwamba tunahitaji sales manager, tunahitaji afisa mauzo mmoja. Kwa hiyo naomba uandike tangazo, lisambaze kwenye magazeti, lisambaze sehemu zote unazojua kuna watu, ili tuweze kupata watu ambao tutakuja tufanye usaili, tupate watu ambao watatupatia sales manager mmoja.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi kama director general, nitakupa order wewe human resource manager ukafanye matangazo, alafu ufanye usaili, na ni mimi nitakupa siku 14. Siku 14 hizi ni siku ambazo nitakupatia wewe uende ukafanye matangazo na ufanye usaili wa awali, na hizo siku 14 nitakazokupa ubakiwe na majina matano.
Ndiyo.
Haya majina matano ndo utakayokuja kunikabidhi siku ya 14 mimi Director General. Kwa utakachokifanya wewe, utaenda ukaanze kufanya usaili. Utatengeneza mpango mkakati wako namna gani usaili utakaofanya, yani mchujo.
utakaoufanya mpaka ubakize watu watano kutoka kwenye watu maelfu watakaotuma CV zao ndani ya siku 14.
Ndani ya siku 14.
Sasa mimi nitakuja siku ya 14. Kwa mimi nikija siku ya 14, wewe utakachokifanya utaniambia tu, bosi, haya hapa majina matano ulioniambia, nimekamilisha usaili wangu. Kwa hiyo ina maana ni kwamba endapo nikikukuta siku ya 14 umeshamaliza kufanya usaili wako, ukanikabidhi majina, ina maana usaili umeenda kama ambavyo tulitarajia, si ndio hivyo?
Ndio.
Lakini fikiria mfano, mimi nimekuambia nitaijia majina matano siku ya 14. Halafu wewe ikatokea kwamba mimi nikakuwahi siku ya 10 na labda ya 10 nikaja nikakwambia naomba yale majina matano. Utaniambiaje?
Bado sijakamilisha.
Bado sijakamilisha usaili wangu, nilipanga utakamilika siku ya 14. Kwa hiyo mimi nitakwambia bana, mimi nina safari, ninaenda Marekani, flight yangu iko tarehe fulani, kwa hiyo naomba unipe hayo majina yoyote ambayo ulionayo. Kwa hiyo wewe utakachokifanya, utaenda kufanya random selection, utaenda kuchagua ovyo ovyo.
Ndio.
Mwisho wa siku utaniletea watu ambao wamequalify au hawajaqualify. Utaniletea watu ambao hawana sifa, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa maana hiyo hali tunaitafsiri nini kwa kitaalamu? Tunasema ya kwamba umefanya early recruitment. Yaani umesaili mapema, umefunga usaili mapema kabla ya muda. Ina maana umevunja utaratibu.
Ndio.
Umenielewa hadi hapo?
Ndio.
Na je, endapo ikitokea mimi nimekuja siku ya 14 nikakwambia naomba hayo majina ambayo nilikuambia unipe majina matano, lakini wewe ukanikabidhi majina 15. Ukaniambia bosi, yani mimi nilikuwa naendelea na usaili, umeniwahi, timetable yangu ilikuwa inanibana, mtoto wangu alikuwa analia sana, kwa nilikuwa busy sana na mambo mengi, ila nimefanikiwa kupata haya majina 15. Ungenipa hata siku kadhaa ningeweza kukupatia hayo majina yako matano. Ina maana ni kwamba umenipa majina mengi kuliko idadi niliyokuambia. Sasa nataka nikuulize swali. Mimi Director General, kuchagua majina, yani kuchagua jina moja katika watu watano na kuchagua jina moja katika watu 15, kupi ni kugumu?
Kwenye watu wengi, watu 15.
Kwenye watu wengi, kwenye watu 15. Sasa hiyo hali pia ina maana ni kwamba umeniletea watu wengi kuliko ilivyo kawaida.
Ndio.
Tutakuja kuona hata katika ovary kwamba ovary zinaweza zikapevusha mayai mengi kwa wakati mmoja, alafu yale mayai yote ambayo yamepevuka yanakuwa hayana sifa.
Ndio.
Umeona hadi hapo? Kwa hiyo kumbe hayo ndo mambo ambayo yanaendelea. Sasa turudi kwenye uhalisia wa mambo. Katika ubongo wa binadamu huwa kuna tezi inaitwa anterior pituitary gland. Hii ni tezi ambayo inaratibu namna mayai yanavyokomaa, huratibu ovary za mwanamke, na pia kwa mwanaume huratibu korodani za mwanaume ziweze kufanya kazi, kuzalisha homoni za uzazi. Sasa turejee kwa mwanamke. FSH na LH, yani follicle stimulating hormone na luteinizing hormone. Hii follicle stimulating hormone ni homoni inayokomaza mayai, ni homoni inayofanya usaili wa kwanza, usaili wa awali wa mayai. Ndo homoni ambayo inasema kwamba una mayai 280,000, lakini tunahitaji mayai machache tu ambayo yatakomaa. Umenielewa? Kwa hiyo hii FSH ndio inayofanya selection kutoka kwenye pool of eggs, kutoka kwenye cohort of eggs, kutoka kwenye mayai mengi, ndio inachukua sample ya mayai. Hii inaitwa FSH, follicle stimulating hormone.
Sawa.
Kwa hiyo follicle stimulating hormone katika mfano wangu wa Director General na Human Resource Manager, follicle stimulating hormone yeye ni nani?
Follicle stimulating hormone.
Yes, atakuwa ni nani? Atakuwa ni Human Resource Manager.
Ni ndio.
Halafu sasa kuna hormone ambayo inaitwa luteinizing hormone ambayo ni LH. Hii ni hormone ambayo huwa inakuja kuchukua yai ambalo limepevuka, limeiva.
Tayari.
Lililokomaa.
Ndio.
Umeelewa? Ndio inakuja kupasua ile follicle ili kupata yai. Sasa hii homoni inaitwa LH. Kwa hiyo LH kwenye mfano wangu ule tunaifananisha na Director General, mkurugenzi mtendaji.
Ndio. Mm.
Umeona hadi hapo? Kwa hiyo sasa FSH atafanya kazi ya kukomaza mayai. Alafu baada ya kukomaza mayai atatuletea mayai haya hapa, labda mayai 6, mayai 8, mayai 5, haya hapa.
Mm.
Sasa yule LH ndo atakuja kuangalia yai lenye ubora. Na kuna namna ambavyo ubongo huchagua yai lililo bora. LH waga inapiki yai ambalo kwanza ni kubwa, ambalo limekomaa vizuri milimita 18 mpaka 20, halafu yai ambalo linatengeneza estrogen ya kutosha. Kwa sababu mimba ndani ya miezi mitatu ya awali hulelewa au hukuzwa na baki la yai ambayo tunaita corpus luteum. Kwa lazima yai ambalo linachaguliwa liwe na uwezo wa kutema homoni toshelevu ambazo zinaongeza unene wa ukuta wa kizazi ili mimba isiweze kutoka.
Ndio.
Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba LH ni homoni ambayo inafanya usaili wa mwisho. Kwa hiyo kumbe tumeona kwamba kuna homoni ambayo inafanya usaili wa awali ambayo inaitwa follicle stimulating hormone, kwa kifupi FSH.
Mm. FS.
Alafu pia kuna homoni ambayo inafanya usaili wa mwisho ambapo kwa kifupi tunaita LH. Hizi ndizo homoni ambazo zinaratibu namna mayai yanavyokomaa. Wakati mayai yanakomaa hutengeneza homoni ambazo zinaitwa estrogen na homoni nyingine inaitwa progesterone. Estrogen homoni ni homoni ambayo huenda kujenga ukuta wa kizazi. Endapo mimba ikitungwa, mtoto aje ajishike kwenye sponji ambayo ni nene ya kutosha. Halafu homoni ya progesterone yenyewe huenda kuzuia ule ukuta ambao umetengenezwa usiweze kubomoka. Kwa kitaalamu tunasema ina maintain, inaushikilia ule ukuta usimong'onyoke.
Ndio.
Na endapo yai lililochaguliwa na LH katika usaili wa mwisho likipatikana, kinachotokea ni kwamba kutatokea na baki la yai, makando kando ya yai. Kwa kitaalamu haya makando kando ya yai yanaitwa corpus luteum. Kwa hiyo corpus luteum ni makando kando ya yai. Ndio maana tunasema ya kwamba homoni ya progesterone ambayo ni homoni ambayo inashikilia ukuta wa kizazi usiweze kubomoka. Homoni hii hupanda sana siku ya 21 ukiwa umebakiza wiki moja kuingia hedhi. Homoni hii kazi yake ni nini? Homoni hii kazi yake ni kuimarisha zaidi ukuta wa kizazi usiweze kubomoka ili mimba iweze kuvuka miezi mitatu. Ndio maana kwa kitaalamu tunasema ya kwamba ndani ya wiki 12 mimba hulelewa, hutunzwa na baki la yai ambalo linaitwa corpus luteum.
Sawa sawa.
Na endapo mimba haijatungwa, corpus luteum humaliza muda wake ndani ya siku 14, hu expire.
Ndio.
Na baada ya kuexpire wewe ndo unaona hedhi.
Mm.
Kwa nini unaona hedhi?
Mm.
Unaona hedhi kwa sababu zile homoni ambazo zilikuwa zinajenga ukuta na kuushikilia ukuta zimepungua kiwango, zimeshuka.
Mm.
Zikishuka ule ukuta unamong'onyoka. Ndo maana unaona hedhi.
Mm. Hedhi.
Si umenielewa hapo?
Mm.
Endapo mimba ikitungwa, lile corpus luteum haliwezi kuexpire ndani ya siku 14. Litaendelea kuwepo pale mpaka placenta, ile kondo ambalo linaleta mawasiliano kati ya damu ya mtoto na damu ya mama.
Mm. Mm.
Yaani hicho ndicho ambacho kinaleta mawasiliano. Kondo litakapokuwa full developed, litakapotengenezeka vya kutosha, ambapo ni kama ndani ya miezi mitatu kondo waga limekuwa full developed.
Mm.
Baada ya hapo kijiti hukabidhiwa placenta, alafu corpus luteum hu expire, hupotea.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi ninachotaka tu kukuambia ni kwamba mayai husailiwa kwa namna hiyo.
Ndio.
Kuna usaili wa kwanza na kuna usaili wa pili. Ndio maana pia Huwa kuna magonjwa yanayotokana na hitilafu katika usaili wa mayai.
Mm.
Haya magonjwa ndo yanayotesa wanawake wengi, kwa nini hawapati mtoto? Na wengi hawajui ni magonjwa gani.
Ndiyo.
Nimekuambia mwanzoni ya kwamba endapo Director General ambao ndo LH akijitokeza mapema kabla ya muda wa usaili haujakamilika, matokeo yake tutapata wafanyakazi wabovu.
Ndiyo.
Hivyo hivyo hata homoni ya kuja kuchukua yai bora ikipanda kabla ya muda sahihi wa kupanda, kuja kuchukua yai ambalo haliwezi kukupa mtoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Hivyo hivyo pia endapo huyu afisa rasilimali watu endapo akisaili watu wengi kuliko maelekezo ambayo yanatakiwa, kinachotokea ni kwamba LH atakapokuja kuchukua yai hilo bora atakosa. Matokeo yake ni kwamba hauwezi kupata yai. Kwa hiyo hivyo ndivyo mayai ambavyo hupevuka katika ovary.
Asante sana dokta kwa maelezo hayo. Hicho kitendo huwa kinafanyikaga kwa muda gani?
Kitendo cha usaili wa mayai kwa wastani kabisa tunakadiria kwamba mwanamke ambaye anapevusha mayai kwa utaratibu, mzunguko wa haya matukio wakati wa upevushaji wa mayai ni siku 28 kwa wastani. Ingawaje kuna wanawake ambao mzunguko wao ni mfupi ambao uko chini ya siku 21, na kuna wanawake ambao mzunguko wao ni mrefu unafika mpaka siku 35. Kwa kawaida tunashauri ya kwamba hata kama mzunguko wako ni mfupi sana usiwe chini ya siku 21.
Ndiyo.
Na hata kama mzunguko wako ni mrefu sana isiwe zaidi ya siku 35. Ndio maana tukisema kwamba mzunguko ambao ni mzuri unaweza ukampa mimba mwanamke, tunakadiria kuwa ni siku 21 mpaka siku 35. Lakini kwa wastani tukichukua 21 kujumlisha 35 tutapata ngapi? 50, 56. Tukigawanya kwa mbili ndo siku 28.
Ndiyo.
Kwa siku 28 ni wastani. Yani ni wastani, ni average. Lakini sio lazima kila mwezi wewe unagonga 28, 28, 28, 28. Kuna wakati utapata mafua, kuna wakati utasafiri mkoa, kuna wakati hali ya hewa itabadilika. Yani hivyo vitu vinaweza vikawa vinabadilisha kidogo mzunguko, siku moja, siku mbili, siku moja, siku mbili, haina shida kabisa. Kiafya pia hiyo haina shida. Kwa hiyo tunashauri ya kwamba mzunguko wa mwanamke uwe kwa wastani siku 28. Huo ndo mzunguko ambao ni mzuri kabisa.
Sawa. Sasa je, mwanamke anaweza akapata hedhi na asiweze kupevusha mayai?
Yes. Ndo hapa sasa nataka nikwambie kwamba mayai yanapokuwa yanapevuka huwa yanazalisha hormones.
Ndiyo.
Ndo maana homoni za estrogen na progesterone huanza kupiki mara tu baada ya mayai kuanza kupevuka. Na unapofika katikati ya mzunguko, kwa sababu ndo tunatarajia yai linakuwa limekomaa, homoni ya estrogen huwaga iko juu sana. Sasa inapotokea kwamba yale mayai yaliyokuwa yanakomaa hayana ubora, kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba ukuta utajengeka, lakini lile yai halitakuwa na ubora kuweza kukupatia mtoto.
Ndiyo.
Hicho ndicho ambacho kinatokea. Kwa si kila mwanamke ambaye anaona damu kila mwezi kwamba yule mwanamke ana uwezo wa kubeba mimba. Ndio maana hili limekuwa na utata sana.
Ndiyo.
Kuna wanawake leo hii wananisikiliza, katika ndoa yeye alipata mtoto wakati wa ubinti alivyokuwa na miaka 20. Lakini baada ya hapo amekaa, amekuja kupata ndoa ana miaka 34. Sasa anashangaa yuko kwenye ndoa mimba hapati. Kwa hiyo anaanza kuona kwamba tatizo liko kwa mwanaume, kwa sababu yeye tayari ana mbegu.
Alishabeba mtoto.
Umeona? Na anaona hedhi kila mwezi. Kutokana na ufinyu wa elimu, yeye anafikiria kwa sababu anaona damu kila mwezi, basi lile yai mwanaume anashindwa kulirutubisha, ndo maana yeye haoni, ndo maana yeye hapati mtoto ila damu anaona. Kwa tafsiri yake ni kwamba mwanaume ameshindwa kulirutubisha yai, na hilo yai baada ya kukosa mbegu limepasuka, na baada ya kupasuka ndo ameona damu.
Ndiyo.
Kwa hiyo hizo ndo fikra hasa ambazo hugombanisha sana.
Ndiyo.
Lakini ukweli upo hivi.
Mwanamke anaweza akaona damu kila mwezi, lakini akawa hajapevusha mayai, au upevushaji wake ukawa una hitilafu ndani yake, ambazo hizo hitilafu zinazuia mwanamke kuweza kubeba mimba. Kuna hitilafu wakati wa upevushaji wa mayai.
Ndio.
Kwa mfano, endapo mayai yanapokuwa yanakomaa, tunatarajia mayai yawe yamekomaa katika kiwango kizuri kabisa ndani ya siku 14. Lakini sasa ile homoni ambayo inakuja kuovulate, inakuja kupasua follicle ili tupate yai, ambayo inaitwa luteinizing hormone, ikapanda mapema kabla ya muda sahihi ambao yai linakuwa limekomaa vya kutosha. Kwa kitaalamu tunasema hiyo ni early recruitment of follicle. Kwa hiyo kunatokea na LH surge, yani LH inapanda kabla ya muda sahihi. Kwa hiyo LH ni homoni ambayo inakuja kuchukua yai. Kwa hiyo ikipanda kabla yai halijakomaa vya kutosha, utapatwa na kitu tunaita early recruitment.
Ndio.
Early recruitment maana yake ni usaili wa yai mapema kabla yai halijakomaa vya kutosha. Huo ni ugonjwa ambao unasababisha wanawake wengi sana kutobeba ujauzito. Ndio maana wanawake wengi wanashangaa hata anapopima kile kipimo cha mkojo kinachoangalia kupanda kwa LH kuashiria kama anatoa mayai, anashangaa kuanzia siku ya 8 LH imepanda imepanda imepanda. Sasa anashangaa kwa nini LH inapanda mapema hivi wakati inatakiwa ipande siku ya 14?
Ndio.
Inapanda mapema kuashiria wewe unapata early recruitment. Hivyo mayai yako hayatakuwa na ubora kuweza kukutana na mbegu ya kiume mwanamke aweze kuzaa. Na haya matatizo ni hitilafu ndogo ndogo kiasi kwamba hata dawa zake kutibu ni changamoto.
Ndio.
Kuna namna tu na rahisi ya kuweza kuriseti mwili ili mayai yaanze kupevushwa na kusailiwa katika utaratibu ambao unatakiwa. Magonjwa mengine ni pamoja, mfano labda tunatarajia kwamba mayai yasizidi 12 yale ambayo yanapevushwa katika ovary. Sasa ikatokea ovary zako zikapevusha mayai mengi kuliko kawaida ambavyo inatakiwa. Ndo kama ule mfano niliokuambia, wewe human resource manager umesaili watu wengi kuliko ambao nilikuambia.
Idadi inayotakiwa.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba endapo ovary imesaili mayai mengi kwa mkupuo kuliko ile kawaida, hilo ni tatizo kiafya. Sasa ile homoni itakapokuja kuchagua yai lililo bora, ikiskani hivi inaona mayai hakuna. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba haita ovulate. Kwa hiyo matokeo yake utakuwa na mzunguko ambao hauna yai. Tunaita kwa kitaalamu anovulatory cycle. Kuna ugonjwa unaitwa luteal phase defect. Huu ugonjwa unatokea kwa namna hii. Unapokuwa siku ya 14, yani katikati ya mzunguko wako wa hedhi, tunatarajia kwamba hiyo ndo siku ambayo yai limetoka.
Ndio.
Na tunatarajia siku 14 zijazo ndipo utaingia hedhi, kwa sababu lile baki la yai ndo huwa lina expire. Lile baki la yai ndo hutengeneza homoni zinaitwa estrogen na progesterone. Lakini corpus luteum hutengeneza progesterone kwa wingi kuzuia ule ukuta usiporomoke mapema.
Ndio.
Sasa kinachotokea ni kwamba kama wewe hauja ovulate, yani haujatoa yai, kitakachotokea ni kwamba utaona hedhi kabla ya siku zako za kuona hedhi. Utakuwa na mzunguko mfupi, utajitafsiri umeona hedhi mara mbili kwa mwezi
Mara mbili. Kwa maana hiyo chini ya siku 21.
chini ya siku 21. Hiyo itaashiria kwamba wewe una tatizo, haujapevusha mayai.
Sawa.
Ndio maana wanawake hawa ambao wanakuwa na mzunguko mfupi huwa wanashangaa kwamba anaona hedhi mara mbili au mara tatu, au anaweza kuona hedhi ambayo ni mfululizo na ni nyingi.
Ndio.
Kwa mara nyingi huwa wanakimbilia kwenda kunywa vidonge au kuchoma sindano ambazo zinaitwa progesterone. Kwa progesterone anapokuchoma, maana yake anakuongezea homoni za progesterone ambazo mwili wako unapungukiwa, ambacho naturally ovari zako zingetengeneza.
Ndio.
Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi huwa na magonjwa ambayo wanashindwa kuyatafsiri. Ndio maana huwa nawaambia siku zote, hivyo vidonge vya uzazi wa mpango ambavyo unakunywa kwenda kubalance namna mayai yanavyopevuka, hauwezi ukatibu tatizo kwa muda mrefu, kwa sababu hicho kitendo unauongezea tu mwili hormones ambazo zilitakiwa zizalishwe ndani ya mwili wako na ovary.
Ndio.
Umeelewa? Haujatatua tatizo ambalo limesababisha mayai yako asikomae, alafu homoni hizo ziwe pungufu.
Ndio.
Light kama ungejua nini chanzo, kwa nini mayai yangu hayapevuki, hayatoki, na hicho chanzo ungekitibu, usingekuwa unapatwa na hili tatizo linalojirudia.
Sawa sawa. Sasa hapo kwenye chanzo hapo, ni mambo gani ambayo yanasababisha ovari zishindwe kupevusha mayai?
Mambo ni mengi katika hayo mambo, pia nimeyaeleza humu.
Ndio.
Hapa nimeandika mambo 15 yanayosababisha ugumba kwa mwanamke na suluhisho lake.
Na suluhisho lake.
Asilimia kubwa ya mambo niliyoyaeleza hapa ni mambo yote yanayoleta hitilafu katika upevushaji wa mayai.
Ndio.
Hitilafu katika upevushaji wa mayai.
Upevushaji wa mayai.
Ndio maana nimekuwa nikifuatilia mzunguko wa hedhi wa wanawake wengi sana, kuangalia namna mayai yanavyopevuka. Nimekuja kugundua kwamba wanawake wengi wana hitilafu katika upevushaji wa mayai. Na hii hitilafu husababishwa na mambo kadhaa, lakini haya ni mambo ambayo huathiri namna mayai yanavyopevuka na kusababisha mwanamke asiweze kutoa yai huku akiwa anapata hedhi kama kawaida.
Ndio.
Jambo la kwanza ni mwanamke yeyote mwenye uzito mkubwa uliokithiri.
Ndio.
Mwanamke yeyote ambaye ana uzito mkubwa uliokithiri, uzito mkubwa uliokithiri huathiri namna mayai yanavyokomaa. Jambo jingine ni kuwa na uwezo mdogo wa mwili kutumia sukari. Pale mwanamke anapokuwa yuko pre-diabetic, kuna wanawake wengi tu wamefungwa uzazi na soda na juisi na ugali, wali, ndizi, viazi, miogo, tambi. Vyakula hivi vya wanga na sukari vimewafunga uzazi. Kwa hiyo unaweza kuwa unashangaa mwanamke anasugua benchi kila hospitali kutafuta uzazi, lakini anaporudi nyumbani anatia pale pilau, juisi, soda. Hajui kama hivyo ni moja ya sababu zinazomfanya asugue benchi hospitali na hospitali. Kwa hiyo uwezo mdogo wa mwili kutumia sukari, hiyo hali huweza kumhatarisha mwanamke asiweze kubeba ujauzito.
Ndio.
Mwanamke yeyote ambaye ana ugonjwa wa kisukari, kwa sababu kuwa na kisukari huathiri namna mayai yanavyopevuka. Mwanamke yeyote mwenye kisukari kama amebarikiwa kupata mtoto amshukuru Mungu. Wanawake wengi wanapokuwa na kisukari kilichojificha au kisukari kilichojibainisha tayari, hiyo hali huzuia mayai kukomaa mpaka apate dawa ambayo inaenda kudhibiti wingi wa sukari. Unashangaa mwanamke anabeba ujauzito. Jambo jingine ni kuwa na sumu nyingi kwenye damu zinazosababishwa na mavyakula ya kukaanga. Wanawake wanashangaa, anakuja kwangu analalamika na allergy sugu. Lakini pia ukimuuliza anakuambia mimi sijapata mtoto na ninahangaika kutafuta mtoto kwa muda mrefu. Anakuja analalamika ana allergy ya ngozi. Ukimtibu allergy ya ngozi ndo unashangaa anabeba mimba. Anashangaa mimi nilikuja kwako kwa sababu ya allergy sugu. Inakuwa kuwaje nimeshangaa nimebeba ujauzito, kitu ambacho nimehangaika miaka zaidi ya 12. Kwa hiyo kuwa na sumu nyingi kwenye damu ambazo hizo sumu zinajipambanua kupitia njia za hewa, allergy sugu, asthma, pumu. Hizo sumu zinajipambanua kupitia ngozi. Hizo sumu pia zinaweza zikawa zinajipambanua kupitia athari kwenye joint zako zinakuwa zinakauka maji.
Ndio.
Kwa hiyo kuwa na sumu nyingi kwenye damu huathiri pia namna mayai yanavyopevuka. Lakini pia mambo mengine ambayo yanaathiri namna mayai yanavyopevuka ni homoni za thyroid. Hapa shingoni kuna injini. Yes, kuna injini ambayo inaratibu namna mayai yanavyokomaa, inaitwa thyroid gland. Na hii tezi inaathirika kwa wepesi sana na sumu za vyakula vya kukaanga.
Hii tezi inaathirika kwa wepesi sana pale mwanamke unapokuwa unapoteza damu nyingi wakati wa hedhi, unapoteza madini chuma kwa wingi.
Mm.
Ambacho nimekuja kugundua, wanawake wengi ambao ndani wana sumu nyingi zinazotokana na vyakula vya kukaanga kama chipsi, mandazi, haya vyakula ya kukaanga na vitu vyenye sukari nyingi kama keki hizi, wengi wanapokuwa na sumu nyingi za hivi vyakula huwa wanapata tatizo la kublidi sana, yani kutokwa na damu nyingi sana.
Mm. Ndio.
Mwanamke anapotoka na damu nyingi sana anapoteza madini ya chuma.
Mm.
Na unapopoteza madini ya chuma uko hatarini kupata hitilafu kiutendaji wa tezi hii ya shingo, inaitwa thyroid gland. Thyroid gland ndo tezi ambayo inaratibu shughuli zote spidi ndani ya mwili wako. Kwa hiyo tezi hii inapougua, ndugu yangu, itakuwa ni changamoto sana kuweza kupevusha mayai kwa utaratibu. Pia kuna homoni inaitwa prolactin. Ni homoni ambayo inatengenezwa na ubongo na yenyewe huathiri namna mayai yanavyopevuka. Lakini pia mayai yanavyopevuka yanaweza yakaathirika hata unapokuwa na stress sugu kwenye mwili wako.
Stress sugu.
Stress sugu, wewe ni mkurugenzi, umejaa majukumu. Leo uko Italy, uko Brazil, uko Uholanzi, uko Marekani, uko South Africa. Wewe ni wa kutembea tu, na kila unapotembea ni simu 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 za kukuharakisha kila kitu kiende katika timetable inayotakiwa.
Mm.
Sasa hapo unatakiwa pia uconceive. Ndio maana unaweza ukashangaa kwamba wanawake wengi ambao wana vyeo vikubwa sana imekuwa ni changamoto sana katika mambo ya uzazi, kwa sababu ya heka heka, stress za ofisi, stress za kukamilisha kitu katika timetable inayotakiwa kumeet deadline kwa wakati.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa wanawake wengi. Kwa hiyo kuwa na stress sugu za kikazi, stress sugu za kibiashara, stress sugu za mambo yote ambayo yanakuzonga huathiri mayai namna yanavyokomaa. Ovari ziko hivi, zikiona umezistress sana, ovari zinaona ngoja kwanza huyu ni muache atoke kwenye misukosuko yake ndo nitampa mtoto. Kwa hiyo mayai hayawezi kukomaa mwanamke unapokuwa kwenye heka heka nyingi. Ndio maana kwenye hiki kitabu ninashauri kwamba mwanamke ukitaka kuongeza uwezekano wa kubeba ujauzito, endapo ndoa yenu baba yuko mkoa fulani, mama yuko mkoa fulani, baba yuko nchi fulani, mama yuko nchi fulani, nani anayetakiwa kumfuata mwenzake pale mimba inapokuwa inatafutwa?
Mm.
Ninashauri ya kwamba ili kuepusha mtikisiko au stress katika ovary, ili ovary zienende katika kukomaza mayai inavyotakiwa, inashauriwa mwanaume ndo amfuate mwanamke. Ovary huwa zinastuka pale unapobadilisha mazingira.
Mm. Ndio.
Mfano labda umeenda Kenya, umemfuata mwenza wako, umeenda Marekani, umeenda Uswizi. Hayo mazingira ni tofauti na ya Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa mabadiliko katika hayo mazingira tu hufanya ovari zako zinasimama kuendelea na zoezi la upevushaji wa mayai. Unaweza ukaona jinsi gani ovari za mwanamke zilivyo smart. Unajua ovari za mwanamke ziko very very smart.
Ndio.
Hata inapokuja katika masuala zima labda ya mazoezi makali, yale mazoezi yanayolenga unaenda kushindana kwa ajili ya kushinda medali fulani, mazoezi magumu, sio yale mazoezi ya kwenda kutengeneza shape.
Mazoezi magumu.
Mtu unataka labda tako, mapaja, nini. Hayo mazoezi sio mazoezi magumu. Sasa mnaenda kurukaruka tu pale, unaanza kujisnap, kujipiga picha za kurusha Instagram, kumtumia mpenzi wako aone ambavyo una shape nzuri.
Mm.
Yale hatuyazungumzi.
Mm.
Tunazungumzia yale mazoezi ambayo kwa mfano timu ya mpira ya wanawake.
Mm.
Umenielewa eh?
Ndio.
Labda mwanamke ambaye anaenda kushindana riadha, labda Tokyo. Umeelewa hapo eh? Labda chukue mfano labda mwanamke ambaye anashindana ni bodybuilder. Mazoezi ya stress ya namna hiyo huwa yanazuia ovary kukomaza mayai. Ndio maana unakuta wanawake wa namna hiyo anakaa hata miezi 6 hajawahi kuona hedhi.
Ndio.
Kwa nini hajawahi kuona hedhi? Kwa sababu mayai hayakomai.
Ndio, ndio.
Kwa tafsiri ya kwamba unaona hedhi, mayai yanaweza yakawa yanakomaa lakini yai halitoki.
Mm.
Mayai yanaweza yakawa yanakomaa lakini hayakomai kwa taratibu, au mayai hayakomai kabisa. Kwa hiyo mwili unapo subject katika chronic stress, hata hayo mazoezi magumu kama hivyo nilivyokuambia, manyanyaso, katika mahusiano, katika ndoa, yanaweza akafanya mwanamke asiweze kuovulate kabisa.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke anapotaka kubeba ujauzito anatakiwa apelekwe paradiso fulani hivi ambayo itamfanya ovaries zione huyu sasa ni wakati sahihi. Sasa hiyo paradiso ninayozungumzia, labda utaniuliza kule baadaye kwamba ni paradiso ya namna gani. Ila ni paradiso ya kula vizuri, uachane na vyakula vibaya, uachane kuvuta sigara, uachane na pombe.
Ndio.
Umeona Uachane na heka heka za ovyo ovyo, mavurugu vurugu.
Mm.
Kama ulikuwa ni mtu wa kwenda bar, kwenda sehemu za mastarehe starehe, toka kwenye vitu vyote ambavyo vinakuletea distraction. Kama ulikuwa na vikundi vingi vya vikoba vinakuvuruga vuruga, toka kwenye hivyo vikundi, tengeneza peace.
Ndio.
Yani kuwa surrounded na watu ambao hawaleti distraction kwenye mwili wako. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuweka katika consideration ili mwanamke aweze kubeba ujauzito. Kama ni mtu wa kusafiri safiri sana, mabiashara biashara, jaribu kucancel safari ambazo ni unnecessary ukiwa unalenga kubeba ujauzito. Ni kweli kuna watu wengine mimba ziko nje nje, lakini kuna wengine ni za kusotea.
Hapo kwenye vikoba hapo itakuwa umewagusa wengi sana. Maana watakuwa na stress za marejesho. Sawa dokta. Je, dokta, ni nini ambacho kinaweza kutokea endapo mwanamke akashindwa kupevusha mayai?
Endapo mwanamke asipokuwa anapevusha mayai kwa utaratibu ambao unatakiwa, obviously huyu mwanamke atakuwa ana tatizo la kutopata mtoto. Lakini pia anaweza akapata mtoto lakini mimba ikaharibika ndani ya miezi 3 kwa sababu lile yai halina ubora. Na wanawake wengi wanakuambia mimi nimeharibu mimba 6, lakini nashangaa sasa hivi ni miaka 2 siwezi tena kubeba. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba kile kitu ambacho kinamfanya mimba ziharibike, ziharibike na ziharibike na ziharibike tena na tena, hicho kitu kimekomaa, kimetengeneza mizizi, kimekuwa kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu mwanzo alikuwa hana shida ya kubeba mimba, kwa sababu mayai yalikuwa yanakomaa vizuri na yai linatoka. Sasa hivi hicho kitu kimefanya nini? Kimekomaa, kwamba yai lilikuwa linatoka, lakini lile baki la yai lilikuwa halizalishi homoni toshelevu ambazo zinafanya mimba iweze kufika. Lakini kingine ni kwamba kulikuwa labda na ugonjwa ambao unazuia mimba yake kuweza kukua. Sasa ule ugonjwa umekomaa, sio tu kwamba unazuia mimba kukua, umeenda kuingilia na kwenye ovari zake, ovari zimeanza kuzuiliwa kukomaza mayai. Umeelewa? Ni sana na kibaka ameingia, alikuwa anachukua tu vitu sebleni, sasa hivi ameingia chumbani amekukaba na wewe.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo hilo ni tatizo la wanawake wengi.
Mm.
Anashangaa, mwanzo alikuwa anaharibu mimba, sasa hivi hapati tena mimba. Nini kinachoendelea? Yule kibaka, yani lile liugonjwa ambalo lilikuwa linazuia mimba kukua, sasa hivi limeenda kukaba na ovari, zinazuiwa kukomaza mayai.
Mm.
Kwa hiyo anatakiwa tu kufanya uchunguzi wa kina.
Ndio.
Kitu kingine ni kwamba mwanamke anaweza akapatwa pia na tatizo la hedhi yake kutokueleweka. Kwa sababu kama mayai hayapevuki kwa utaratibu, matokeo yake ni kwamba unaweza kuwa unaingia hedhi mara 2, mara 3, au wewe uko kwenye gari, mume wako amekutumia message kwamba leo mke wangu nimekumisi sana, nahitaji hiki, umeshajiandaa kisaikolojia, lakini unashangaa unaingia bafuni, unatoka, unamwambia mume wangu niko period, nini tena?
Mm.
Unakuwa unapata spot bleeding. Hiyo hali inawakera sana wanawake, lakini haina njia mkato kutatua hilo tatizo.
Mm.
Mpaka ufuate principle ndo utapata utatuzi wa kudumu, ambapo ni kubadilisha mfumo mzima wa maisha, namna ya kula, namna ya kuishi na kuepuka matumizi ya madawa yote ambayo yana kemikali nyingi kwenye mwili.
Ndio. Asante sana dokta. Kwa maana hiyo hapo, kwa jinsi ulivyotuelezea ni wanawake wengi sana wanateseka na ninaamini elimu yako inaweza ikawasaidia.
Ndio maana huwa anasema light kama watu wangekuwa na uelewa kitabu hiki, mama yoyote anayenisikiliza leo alitakiwa akinunue leo leo ampelekee mwanae ili akisome.
Mm. Ndio.
Inaweza ikawa kwamba ninazungumza na mwanamke ambaye ana miaka 60, ameshapita umri wa kuzaa, lakini kitabu hiki akikisoma anaweza akapandikiza mbegu nzuri sana kwa watoto wake.
Ndio. Ndiyo.
Lakini kitabu hiki pia endapo akimpa mwanae kama zawadi, badala ya kumnunulia gari ya kifahari, badala ya kumnunulia kiwanja, badala ya kumnunulia kitu chochote cha thamani siku ya harusi yake, siku ya birthday yake, amnunulie hiki kitabu, ampatie, hata kama asipokisoma.
Mm. Mm.
Kwa sababu unapokuwa una umri mdogo bana, kuna kile kiburi cha afya njema.
Mm.
Yes, kuna mwanamke mmoja nilimtumia makala yangu asome, akaniambia mbona ndefu hivi? Nikamwambia kuna watu wanasoma hiyo makala mpaka ananiuliza unayo na nyingine, kwa sababu wanateseka na hicho kitu halafu hawajapata ufumbuzi, wamepoteza pesa na pesa.
Mm. Ndiyo.
Usimuone mtu barabarani anakimbia, kuna kitu kinachomkimbiza. Daktari kamwambia akimbie, la sivyo akaunti zake anaziacha.
Mm.
Umenielewa eh?
Mm.
Usimuone mtu anakula samaki, mboga za majani, broccoli na parachichi pale, sio kwamba anapenda. Umeelewa eh?
Mm.
Kuna kitu daktari kamwambia usipokula hivi wewe hali mbaya itakukuta. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba watu wanatamani wafikie hatua ya kusurubishana.
Mm.
Kwa nini tusichukue hatua kabla hujaumwa?
Ndiyo.
Yaani wewe ni kukute una visu vitatu tumboni kwa sababu unaambiwa ni fibroid ndo zinazokuzuia kizazi chako kisikupe mtoto, kumbe ni ovari zako hazikomazi mayai kwa utaratibu. Kuna siku moja nilikuwa kwenye mtihani, nakumbuka yule dokta aliniuliza swali nikiwa mwaka wa 4. Aliniuliza swali hivi: dokta, umesema huyu mgonjwa ulivyokuwa unamchunguza tumboni umegusa kuna uvimbe.
Mm.
Nikamwambia ndio dokta. Umeupima huo uvimbe, hiyo abdominal mass uliopalpate, umepima, umeona margin zake iko katika sentimita ngapi na ikoje? Nikamweleza. Akaniambia umesema huyu mgonjwa anatoka na damu nyingi sana. Nikamwambia ndio, huyu mgonjwa malalamiko yake ana overbleed sana. Akaniambia unafikiri hiyo damu ambayo anatoka huyo mwanamke inasababishwa na uvimbe au kitu kingine?
Mm.
Nikamwambia ndio, huu uvimbe, hii fibroid ndio inaosababisha damu nyingi kutoka. Akaniambia sio kweli, kwani ule uvimbe ni una kidonda ambao unatema damu, imekuwa ni kansa hiyo ikiguswa inatema damu. Nikamwambia hapana. Kwa hiyo kinachomfanya mwanamke aoverbleed ni mtafaruku wa homoni zake katika mwili. Homoni zake haziwasiliane katika mpokezano sahihi. Umeelewa? Na nini kinafanya pia mwanamke apate uvimbe?
Ndiyo.
Uvimbe ni homoni. Na nini ambacho kinafanya mwanamke apate uvimbe? Uvimbe huota kwa kutegemea homoni. Tunasema ni hormone dependent tumor. Ni uvimbe unaomea kwa kutegemea mbolea. Kwa hiyo kumbe ni hormones ndizo zinazoleta mtafaruku huu wote. Ni homoni zinazoleta huyu mwanamke hedhi yake isieleweke au ana overbleed ovyo, kwa sababu hakuna ule mpokezano sahihi. Sasa hivi ni wakati wa kubleed, sasa hivi ni wakati hapana.
Mm.
Ni homoni za mwili. Umeelewa? Na nini kinacholeta uvimbe ni homoni za mwili.
Ndiyo.
Na homoni zinatengenezwa wapi? Zinatengenezwa kwenye ovary. Kwa ukifuatilia elimu ya sayansi namna mayai yanavyopevuka katika hiki kitabu hiki hapa, hakuna mwanamke ataingia makovu ya upasuaji zaidi ya mara moja au hata mara moja kwa sababu ya kutafuta mtoto.
Mm. Ndiyo. Asante dokta. Kwa maana hiyo elimu yote jamani, haina haja ya kusubiri kitabu hiki hapa. Piga namba zilizopo hapo chini uweze kupata hii nakala. Dokta ameshatuambia mwaka huu hakuna visu vya kutoa uvimbe kwa sababu suluhisho limepatikana. Kitabu hiki cha sayansi ya homoni na ugumba. Dokta, tukirudi kwenye mada yetu, mwanamke ambaye anasumbuliwa na hili tatizo au tayari ana magonjwa haya katika upevushaji wa mayai, anaweza kujigunduaje? Anaweza kufanya vipimo gani ili aweze kugundua kwamba ana hili tatizo?
Nimeanza kwa kucheka kwanza kwa sababu imebidi nicheke sana. Nimeanza kwa kucheka kwa sababu watu wengi hili swala hawaelewi namna gani wanatakiwa kulichunguza kwa kina.
Na huwa nikikutana na mtu anakula chakula kibaya, huwa namwambia unajua gharama za kujichunguza madhara ya hiki chakula unachokula? Wewe kipato chako hiki ambacho unapata kwa siku, kwa mwezi, kwa ngapi, ukikijumlisha wewe huwezi kujitibu madhara ya hiki chakula unachokula wewe dada. Umenielewa eh? Kwa sababu ili uweze kuchunguza namna ovari zako zinavyokomaza mayai, hauwezi ukachunguza homoni moja ukagundua shida.
Ndiyo. Ndiyo.
Unatakiwa uchunguze hormones zaidi ya 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 ili uweze kujigundua. Na homoni za mwanamke huwa zinabadilika kulingana na nyakati. Unapokuwa mwanzoni mwa mzunguko wako, kuna homoni ambazo huchunguzwa kuashiria una shida gani. Unapokuwa katikati ya mzunguko wako, kuna homoni ambazo huchunguzwa kuashiria una shida gani. Unapokuwa mwishoni mwa mzunguko wako, kuna homoni ambazo huchunguzwa kuashiria una shida gani. Kwa homoni za uzazi huwa zinachunguzwa kwa nyakati tofauti tofauti. Hebu fikiria, utakuwa na hela hiyo?
Hapana.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa wanawake wengi wanaotafuta uzazi huwa hawachunguzi vya kutosha kwenye damu kwa sababu ya kipato au kwa sababu daktari vile vipimo vyote havipimi kwa kina. Kwa kifupi tu mimi namshauri kwamba anaweza akaonana na daktari alafu akabuku appointment kulingana na maelekezo ya daktari namna ya kuchunguza mwenendo, namna mayai yanavyopevuka. Na uchunguzi huu unaweza ukahusisha njia nyingi. Unaweza ukahusisha sampuli ya mkojo. Kuna vipimo ambavyo unaweza ukapima namna homoni zinazobadilika, na mgonjwa anaweza akaelekezwa akawa anajipima yeye mwenyewe kwa kutumia kipimo ambacho kinapima ovulation, tunaita ovulation prediction kit. Kinaweza kupima, unakuwa unachunguza lengo, unaangalia nini. Kwa hiyo daktari atajadili na wewe kwamba ukiona hali hii inaashiria hivi. Kwa mfano kama unapima LH spike, unapima kupanda kwa homoni ya LH kwa kuangalia mistari miwili, unashangaa kwamba kuanzia siku ya 8 LH inaanza kupanda, inaonyesha positive. Hiyo ina maana kwamba homoni ya kuja kuchukua yai inakuja mapema. Maana yake ni kwamba unapata early recruitment of follicle. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Kwa hiyo daktari atakuja kufanya utathmini, atakagua, ataangalia aone namna gani ataweza kukusaidia. Kitu kingine ni kuchukua sampuli ya damu. Huwa tunachukua sampuli ya damu kuangalia status ya ovary, ovaries na mayai kiasi gani, mayai yanakomaaje. Tunaangalia hivyo kwa kutumia kipimo kinaitwa anti-Müllerian hormone AMH. Tunapima. Alafu pia huwa tunaangalia egg quality kwa kuangalia FSH na LH. Hizi ni homoni ambazo zinatoka kwenye brain, na hivi vipimo vyote huwa vinafanyika siku ya pili au ya tatu ya mzunguko. Lakini pia daktari anaweza akaangalia pia namna mayai yanavyopevuka kwa kufanya follicular study. Kwa kufanya follicular study na kuangalia pia follicular study unaweza kuifanya kwa transabdominal ultrasound, kwa kuangalia kwa kupiga picha ya tumbo kupitia tumbo. Lakini pia anaweza kafanya transvaginal. Kuna ultrasound ambayo inaangalia vizuri zaidi ovary za mwanamke kupitia mlango wa kizazi, naangalia ovary vizuri kabisa. Daktari anaweza akayaona mayai akakuambia namna mayai yanavyopevuka. Lakini kipimo kingine ambacho ni cha muhimu kabisa mwanamke anaweza akapima, ajitahidi tu kupima maradhi ambayo yanaathiri ovary kiutendaji. Yes, of course mwanamke anaweza akapima. Wanawake wengi waga wanatumia message katika DM, wanasema daktari, mimi nina tatizo, nimepimwa, nimeambiwa mayai yangu hakuna, mayai yangu hayapevuki. Unamuuliza ni kwa sababu gani, hebu nione vipimo. Unakuta tu amepimwa tu vile vipimo vinavyoashiria status ya ovari zake. Yaani amepimwa tu ovari zake zilivyo kwa wakati huu, lakini hajapimwa magonjwa yanayoleta hiyo hali. Kwa hiyo kuna umuhimu kwamba mwanamke anapokuwa anaenda kufanya check up ya mambo ya uzazi, apime hormones zake, alafu apime na maradhi, kwa sababu mwanamke anaweza kaa homoni zake zote ziko vizuri, Ziko perfect, lakini kinachoathiri mayai kukomaa vizuri ni uwezo mdogo wa mwili kutumia sukari. Kinachoathiri mayai yake yasikomae vizuri ni mwili kuwa kwenye msongo wa sumu. Kwa kumbe huyu utamwambia wewe, kinachokufunga uzazi hauna tatizo la homoni, wewe una tatizo la athari za vyakula unavyokula, ndivyo vinavyokufunga uzazi. Kwa hiyo ukitaka mayai yapevuke, ukitaka hii hali ya mayai kupevuka bila utaratibu, hii hali iondoke, unatakiwa utatue huu mzizi na huu mzizi.
Ndiyo.
Hapo ndipo utakuwa umemtatulia mwanamke shida yake.
Ndiyo.
Kwa changamoto inakuja pale unapomwambia mwanamke, sawa, umefanya vipimo vyako, lakini nahitaji na mimi nifanye vipimo, kwa sababu namna daktari anavyofikiria namna ya kulichunguza jambo tunatofautiana daktari na daktari. Ndio maana nimekuambia kwamba mimi ambacho waga naangalia status ya ovary ikoje, alafu naangalia ni magonjwa gani mengine ambayo yanaathiri ovaries zisiweze kufanya kazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwanamke mwingine anaweza kuambia daktari, nimeenda kupimwa, nimeambiwa ovari zangu ziko vizuri, zinakomaza mayai vizuri, nimepimwa mirija kila kitu, sina uvimbe, lakini nina miaka 5 kwenye ndoa sipati mimba. Sasa shida ni nini? Kama ovaries zina mayai, AMH iko 5, inatakiwa isome 2 mpaka 6. Nimeambiwa uvimbe sina, nimeambiwa cyst sina, hivi vitu vyote sina. Sasa kwa nini sibebi ujauzito? Namwambia hebu fikiria wewe uko ndani ya chumba chako, milio ya bunduki ikaanza kusikika nje ya chumba chako. Je, utatoka nje kupiga kelele au utaendelea kuzungumza? Shh, utakaa kimya. Kumaanisha nini? Ninamaanisha ya kwamba unaweza ukawa na mayai ya kutosha yenye afya njema kabisa, lakini yale mayai hayatoki kwenda kukupa mtoto kwa sababu una athari za sumu nyingi za vyakula. Hizo sumu ni sawa na bunduki, risasi zinazolia nje. Kwa ukitibu ule ugonjwa ndo utaruhusu wewe kubeba mimba. Ndicho ambacho huwa inafanya na wanawake wengi wanabeba ujauzito.
Ndiyo. Sambamba na vipimo hivyo ambavyo mtu anaweza akavifanya ili ajigundue kwamba ana changamoto ya kutopevusha mayai au la, ni matibabu gani ambayo yanaweza kumsaidia mwanamke mwenye changamoto hiyo ya kutopevusha mayai kwenye ovari akayafanya na yakamletea matokeo mazuri na kuweza kubeba ujauzito?
Mimi nimejikita sana kuangalia hormones za binadamu jinsi zinavyofanya kazi. It is a very interesting field kabisa. Endocrinology ndo field ambayo ndo inaweza ikaeleza mwili unavyofanya kazi katika msingi kabisa. Nikwambie tu kitu kimoja. Tunapotaka kutoa matibabu kwa asilimia kubwa, nikwambie siri moja, wanawake wengi wanapona matatizo ya uzazi kwa kubadilisha mfumo wa vyakula na maisha. Hiki kitabu changu cha sayansi ya mapishi, suluhisho la kitambi cha wanga, ndicho kilichonipa ujumbe ya kwamba wanawake wengi wanafungwa uzazi na vyakula, kwa sababu walipokuwa wanaamua tu kufuata hii program, anakuja na ushuhuda wa kubeba ujauzito.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndo maana nikaamua kutafiti kwa kina kwa miaka 5, nikiwa natafiti kwa kina kuangalia uhusiano uliopo kati ya homoni zinazoratibu mayai yanavyokomaa, kati ya ovari, kati ya korodani, umenielewa, na namna gani vyakula vinavyoweza kuathiri hivyo vitu.
Ndiyo.
Kwa nilipokuja kuchunguza nikakuta kuna uhusiano mkubwa sana. Ndio maana nikaamua kuandika hiki kitabu kinaitwa Sayansi ya Homoni na Ugumba. Kwa hiyo suluhisho lake la kwanza, 95% mwanamke yeyote ninayemhudumia lazima nimbadilishe, nijue kitu gani kinaingia kwenye mdomo wake.
Anachokula.
Lazima nihakikishe najua anachokula. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba tunapotaka kutibu tatizo lolote la uzazi, huwa tunahakikisha kwamba mwanamke anabadilisha mfumo wa kula. Sasa kwenye programu yetu kuna kitu kinaitwa metabolic infertility.
Kwa sababu cha kwanza kabisa, mimi wagonjwa wote ninaowahudumia mimi waga wananifanya kuwa ni last consideration, ni fikirio la mwisho, baada ya kuwa wamejaribu kutumia nguvu, pesa walizonazo, alafu akagonga mwamba.
Ndio.
Amejaribu kufanya vipimo vyote anavyovijua vyenye teknolojia kubwa kwa kutumia pesa zote ambazo yeye anaona kabisa hizi kwa pesa zangu sishindwi, inagonga mwamba. Nakuja kumwambia hiki kitu unachosumbuka nacho kinaitwa metabolic infertility. Metabolic infertility ni ile hali mwanamke na mwanaume kufungwa uzazi na vyakula anavyokula kila siku na mtindo wake wa maisha au magonjwa yaliyoko ndani ya mwili wake anayoyajua au asiyoyajua.
Ndio.
Kwa kumbe unaweza ukawa na magonjwa ambayo wewe huyajui au unayajua. Yale magonjwa ndio yanakufunga uzazi. Lakini inaweza kuwa hauna magonjwa yale, lakini namna mwili unavyo hangaika kutumia kile chakula ulichokiweka, labda umekula wali na juisi ya embe, mwili unavyohangaika namna kukiratibu kile chakula kitumike mwilini, hicho kitendo kinaathiri homoni zako za upevushaji wa mayai. Umeona hiyo? Kwa hiyo hali tunaita metabolic infertility.
Ndio.
Unaweza ukawa unakula keki, unaweza ukawa unakula chipsi, unakula kuku aliyekaangwa, sawa ni mtamu, lakini anaathiri mayai namna yanavyokoma mwilini. Kwa hiyo hali tunaita metabolic infertility. Kwa hiyo sasa sisi kwetu tunawasaidia wanawake wote ambao wanajitafsiri labda yaweza kuwa na mimi ninaangukia kwenye kundi hili daktari analosema la metabolic infertility. Na nimeshangazwa sana na matokeo makubwa ya wanawake wengi mara tu baada ya kufuata programu yangu ya hiki kitabu cha sayansi ya mapishi, wengi huja na ushuhuda mzito, wamebeba ujauzito. Kwa hiyo kitu kikubwa ndicho ambacho hicho hufanya, lakini kwa asilimia ndogo ninapomkuta labda mgonjwa ana tatizo jingine ambalo linaweza likasovika labda kwa virutubisho au kwa dawa za kitaalamu, huwa tunajaribu kumpatia ili kuweza kuharakisha matokeo aweze kufikia matokeo yake haraka.
Sawa sawa kabisa. Nakushukuru sana dokta kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Umeongea madini mengi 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 mengi. Cha muhimu ni wewe ambaye umetufuatilia tangu mwanzo mpaka mwisho kutafuta nakala ya kitabu hiki cha Sayansi ya Homoni na Ugumba, na bila kusahau kupata nakala ya kitabu cha Sayansi ya Mapishi, kwa sababu suluhisho liko hapa. Dr. Boaz, tunakushukuru sana. Mungu azidi kukubariki.
Asante sana, pia nashukuru sana kwa kuleta hii mada. Nina imani kabisa somo hili litabariki wengi, na wewe ambaye unanisikiliza na umetazama somo hili mpaka mwisho, sio mchoyo. Kama mwanao umekuwa ukimwambia abadilishe baadhi ya mfumo wa maisha ili kuweza kutatua tatizo lake la maumivu makali wakati wa hedhi, hedhi kuvurugika ambalo amekuwa akikulalamikia, chukua hii linki, mtumie mwanao, mtumie WhatsApp, mtumie, au unaenda kaitupie hii video kwenye group la familia. Hata kama wakikusema wewe tupia tu kwenye group la familia, au pia mna group la taasisi, nenda katupie hii video, watajifunza, wataelimika, watakushukuru kesho na kesho kutwa. Lakini kama nimekusaidia, umebeba ujauzito kupitia masomo yangu, nimekusaidia chochote, nipe nguvu ya kuendelea kutoa haya masomo, weka comment hapo chini. Nitafurahi sana kama nimekusaidia na nitasoma comment zako zote. Weka maoni yako hapo chini, alafu nitashukuru. Mada ijayo nitaongea mengi zaidi ili tuweze kuwahamasisha wengi kubadilisha mfumo wa maisha.
Nafikiria mada ijayo tuwaletee polycystic ovarian syndrome.
Yes, kwa sababu hii mada ya leo imekuwa ni too broad, ni pana sana, ambayo imezungumza kiujumla namna mayai yanavyopevuka katika ovary. Tumeona maradhi ya upevushaji wa mayai na vitu ambavyo vinaweza vikaathiri, namna ya kufanya vipimo na matibabu.
Ndio.
Lakini next time tunatakiwa tujikite kwenye ugonjwa mmoja wa upevushaji wa mayai, ambapo tumeona magonjwa mengi, polycystic ovary na polycystic ovarian syndrome.
Ovarian syndrome.
Utasoma kwenye hicho kitabu kuna utofauti kati ya polycystic ovary na polycystic ovarian syndrome. Yes, kuna vitu viwili tofauti pale. Kwa hiyo katika mada ijayo tutachambua kwa kina. Naona kuna wanawake wengi wanaambiwa wana PCOS, wengine wanaambiwa wana PCO, wana hayo maradhi alafu wameshindwa kuyapatia ufumbuzi. Hapa ndo mahali pake.
Asante sana mfuatiliaji wetu, usikose kipindi kijacho, tutakuwa na mada ya Polycystic Ovarian Syndrome. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi. Usisahau kusubscribe na kutufuatilia katika chaneli yetu ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Asanteni sana.